Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Naomba useme kwa sauti, urejesho. Hallelujah. Kwa sauti iliyoshiba, urejesho. Amen, amen. Kwa muda sasa tumekuwa tukipitia eneo la urejesho na tumeona namna ambavyo Mungu amekuwa akitembelea kanisa lake mara kwa mara. Tulianza kwa kuona uamsho mkuu wa kwanza, The Great Commission, miaka 1007 chini ya Jonathan Edwards, na tukaona namna ambavyo Mungu amekuwa akitembea tena kwa uamsho tena wa pili chini ya Charles Finney, lakini pia Maria Woodworth Etter, lakini pia uamsho ambao Mungu aliuleta uliozaa Upentekoste miaka 1906 mpaka mwaka 1909, na namna gani uamsho ulishika moto ukaenea kutoka Marekani ukaenea bara la Ulaya, Marekani ya Kusini mpaka ukafika Afrika na Asia, na matokeo ambayo uamsho huo umefanya. Na hata ile wiki ya juzi tuliangalia kwa ndani kidogo ni jinsi gani Mungu alitenda kazi na kutembea kwenye uamsho huu wa Azusa Street na kuwasha moto kwa namna ya kipekee, na aina ya watu ambao Mungu aliwatumia, watu wa kawaida kabisa kama mimi na wewe. Naomba nisikie amina mahali hapo. Na hata sasa Mungu anataka atembelee kanisa tena, na bahati nzuri sana hana mwingine wa kumtumia, ni mimi na wewe unayesikia sauti hii. Naomba nisikie amina iliyoshiba kwa Mungu wetu. Ya, Mungu anataka atembelee nchi. Wangapi wanaamini Mungu ametupa Tanzania? Ni mali ya Yesu Kristo. Wangapi wanaamini Mungu ametupa mji huu wa Kahama? Ni mali ya Yesu Kristo. Amen. Na Mungu anataka atutumie. Anatupenda upeo na ametuchagua atutumie kwenye kizazi tulicho nacho, ili alete moto usiokuwa wa kawaida, na katikati ya mlipuko huo wa moto ajinyakulie kanisa lisilo na ila wala waa wala kunyanzi lolote. Hata kuja kuchukua kanisa lililopoa, anachukua kanisa ambalo liko moto. Nisikie maneno moto mahali hapa. Sema moto kwa sauti yote kabisa kabisa. Na kama utakumbuka nilisema katika kila uamsho uliotokea kuna kweli fulani ambayo Mungu aliifunua kwa upya kwa level nyingine, au aliirejesha. Kanisa la mitume walitembea nayo, na baada ya mwendo fulani ikazimika. Sasa Mungu anaifufua kwa upya, kuirudisha kwa kanisa lake kama kitendea kazi kulipeleka kanisa kule ambako Bwana anataka liende. Amen. Kuanzia miaka ya 1900 mpaka leo, hatua kwa hatua Mungu amekuwa akirejesha kweli zake. Na kuanzia miaka ya 1900 pale mwanzoni amekuwa akizirudisha karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lake, hatua kwa hatua. Mwingine anasema mbona hatuzioni zikifanya kazi, au kama zinafanya mbona ni chache? Ndio maana Mungu ameleta somo hili kutukumbusha, halafu akazimwage kama mvua ndani ya kanisa lake. Mwambie jirani yako, kaa tayari. Mwambie tena, kaa tayari. Na wa mkono mwingine mwambie kaa tayari. Alafu weka mkono kifuani, sema mimi niko tayari. Nisikie amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu. Haleluya. Na katika uamsho huu wa 1906 mpaka na 9, kweli ambayo ilisimama katika zile karama 9 za Roho Mtakatifu, karama ambayo au ambazo zilibeba uamsho, ilikuwa ni karama ya aina za lugha na tafsiri za lugha. Hiyo ndiyo ilibeba uamsho ule uliozaa Upentekoste. Ukija miaka ya 40 na kitu kuna uamsho mwingine ulitokea, 70 na kitu kuna uamsho ulitokea, 80 na kitu kuna uamsho ulitokea, 90 na kitu kuna uamsho ulitokea, na miaka hii ya 2000 kuna kitu Mungu anakiachilia. Tutaenda tunapitia hatua kwa hatua ili tufike pale tulipo leo na tuone Mungu anataka kufanya nini. Bahati nzuri sana kwenye kizazi chetu kuna kitu Mungu anataka kukiachia, nitakisema itakapofika wakati, lakini atajumuisha vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye uamsho mbalimbali uliotokea huko nyuma, vyote atavikusanya na vyote vitamwagwa kwa pamoja kwenye kizazi chetu. Ni full package ambayo shetani hawezi kusimama kinyume nayo, ambayo maajenti wake hawawezi kusimama kinyume nayo, ambayo itafanya kanisa ling'ae na dunia kuijilia nuru ya kanisa ya kuangaza kwake. Wapi amina iliyoshiba kwa Yesu Kristo? Nimesema wapi amina iliyojaa kwa Yesu? Hebu weka mikono miwili juu, mpe Yesu makofi yenye afya. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa nitaanza kupita kwa kundi moja moja la karama. Na ukitaka kufuatilia, angalia kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste, ni lini mara ya mwisho umesikia mafundisho juu ya karama za Roho Mtakatifu? Na sisi ndio Wapentekoste wenyewe. Tutaanza kupita hatua kwa hatua, na wale ambao tumekutana kwenye kambi mbalimbali za vijana, nafikiri hili somo utakuwa umenisikia nikifundisha hasa kwenye karama ya aina za lugha pale mwanzoni tu kwenye kunena kwa lugha. Zingine bado nilikuwa sijawahi kufundisha kwenye kambi mbalimbali. Sasa tutaanzia hapo, alafu kadiri siku zinavyoenda tutakuwa tunapita fungu moja hadi fungu lingine. Amen. Nimesema kwenye huu uamsho wa kwanza, huu uamsho uliozaa Upentekoste, walisimama kwenye karama hizi mbili, aina za lugha na tafsiri za lugha. Na andiko lao la msingi lilikuwa ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tusome pale. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa kwanza hadi wa 4, imeandikwa namna hii: hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Wa Pentekoste mpo? Wa Pentekoste mpo? Ngoja tuone kwa nini tunaitwa Wapentekoste. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla, mtu mmoja aseme ghafla. Mungu anaposhuka huwa ni ghafla, hali ya hewa inabadilika. Hapo hakuna amina. Mungu akishuka ghafla, atmosphere huwa inabadilika. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wangapi?
Kwa afya. Wangapi? Wote wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Alafu wakafanyaje? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema wow. Iseme kwa furaha kabisa, wow. Pamoja na madhihirisho ya karama zingine, lakini msisitizo mkubwa ulikuwa ni ujazo wa Roho na kunena kwa lugha mpya. Ujazo wa Roho na kunena kwa lugha mpya. Hii ndio ulikuwa ufunguo uliobeba uamsho uliozaa Upentekoste na Ukarismatiki duniani. Kwa hiyo tunaitwa Wapentekoste kwa sababu ya siku ya Pentekoste, ambapo tukio kuu la kukumbukwa siku ya Pentekoste ilikuwa ni ujazo wa Roho na kunena kwa lugha mpya. Nilisema siku ile kwamba Mchungaji William Seymour aliyeongoza uamsho huu kwa miaka ile mitatu ya moto mkali sana, ingawa uliendelea mpaka miaka 20 na kitu pale, lakini haukuwa moto kama ule wa miaka ile mitatu ya mwanzo. Alikuwa na tabia ya kuingiza kichwa juu ya sanduku. Madhabahu ilikuwa ni masanduku mawili ya viatu. Alikuwa akiingiza kichwa juu ya sanduku la juu na kunena kwa lugha kwa muda wa saa moja. Ndipo Shekinah glory ilishuka, utukufu wa Mungu ulio dhahiri ulishuka kama moto au kama wingu lililojaza kanisa zima. Watu wakafurika roho na miujiza ya kupita kawaida ikatokea. Na historia inasema mara tu mchungaji alipoacha utaratibu wa kunena kwa lugha kwa muda ile saa nzima, kisha utukufu ukashuka. Alipoacha tu ile tabia ya kuingiza kichwa kwenye lile sanduku la juu madhabahuni na kunena kwa lugha, utukufu wa Mungu ukashuka. Alipoacha ndipo na moto wa Mungu uliposhuka, ulipokatika. Moto ukaacha kuonekana, wingu likaacha kuonekana, vingine viliendelea kuonekana, lakini ule utukufu wa Mungu wa mwanzo haukuendelea kuonekana. Kuna vitu ambavyo Mungu ataviachia kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote la maisha yako, ambavyo vitasimama kama ufunguo wa kukupeleka pale Mungu anataka ufike. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukihimiza watu, hudhuria ibada, hudhuria mafundisho, na licha ya hivyo kuwa mwaminifu kujilisha mwenyewe neno la Mungu wapo nyumbani. Pata ratiba ya kusoma neno na kulitafakari. Utaona katika mafundisho ambayo labda mimi nafundisha au mhubiri mwingine anafundisha au anahubiri, kuna kakipengele fulani katakamata moyo wako, katagusa moyo wako, na kataleta kama nuru fulani moyoni mwako, katakupa kama uelewa fulani ambao labda zamani haukuwa nao, au katakukumbusha pointi fulani ambayo utaona imeshika sana moyo wako kuliko maeneo mengine, na ni kama Mungu anaisisitiza sana kwako kuliko maeneo mengine. Ile pointi ambayo utaona imechipuka kuliko zingine ambazo zimeongewa, ikachanua kuliko zingine, ikakupa nuru fulani ndani yako kuliko zingine. Pointi ile ndio ambayo Mungu alitaka uishike kwa umakini, usiadharau mengine, lakini ile ndio ufunguo wako kwa siku hiyo ambayo Mungu anataka uikumbuke, ukaisimamie, na inaenda kukupeleka mahali fulani. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Na kwenye uamsho huu ufunguo ulikuwa ni kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Waliposhika huo ufunguo, miujiza, utukufu wa Mungu ulionekana. Waliposahau wakaacha huo ufunguo, miujiza na utukufu wa Mungu viliporomoka. Hata ofisini kwako, kwenye kazi unayofanya, unapotafakari kwa habari ya kazi ile, kuna mawazo ambayo Mungu atayapanda ndani yako, yatachipuka. Unaweza ukawa nayo mengi, lakini kuna moja litachanua kuliko mengine, litakuwa juu ya mengine, na litakupa kama nuru fulani, na litashika moyo wako, aidha kibiashara, au ubunifu kwenye kazi yako au lolote lile ambalo unalifanya. Jifunze kupambanua mawazo ya aina hiyo na kudaka ufunguo ambao Mungu anakupa kwa wakati huo. Amen. Na ukifanya namna hiyo utashangaa ni vitu vinavyoenda kuzaliwa kwenye maisha yako, mpaka watu watashangaa, hivi wewe unafanya fanyaje? Na kumbe umejifunza kusikiliza na kutembea na Roho Mtakatifu. Hebu tuseme amina iliyoshiba. Nimesema tuseme amina iliyoshiba. Jifunze kutambua ufunguo ambao Mungu anataka auweke au auachilie kwenye maisha yako. Sasa marejesho haya ya karama hatua kwa hatua ambayo Mungu aliyafanya, funguo zake na madhihirisho yake kwa kila kipindi cha urejesho tangu miaka 1900, naweza nikagusagusa na miaka ya nyuma kidogo, tutayapitia, halafu tukamwambie Bwana, tunakutaka pia kwenye kizazi hiki ututembelee. Aliyenielewa tu aseme amina. Sasa ufunguo huu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ambao umebeba karama mbili ya aina za lugha na tafsiri za lugha. Hebu tuupitie kidogo ufunguo. Tagusa leo na Jumapili kadhaa mbeleni huko nitagusa, halafu tutakwenda tena fungu lingine, fungu lingine, fungu lingine. Na nikuombe mtu wa Mungu nifuatilie vizuri. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Mungu anatuandaa kwa ajili ya mlipuko sio wa kawaida. Wengine wanasema maneno haya tumeyazoea kwa miaka mingi tunayasikia. Nuhu alihubiri ujumbe muda wa miaka 120, karne moja na miaka 20. Ujumbe ule ule kuandaa mioyo ya watu, na walioshika ni watu 7 tu wakaingia kwenye safina. The rest walipuuzia. Mwambie jirani yako usiwe miongoni mwao. Kunena kwa lugha na umuhimu wake. Ubatizo katika Roho na kunena kwa lugha ndio utambulisho wa kanisa lolote la Kipentekoste. Maana tunaitwa Wapentekoste kwa sababu ya siku ya Pentekoste aliposhuka Roho wa Pentekoste na wote wakajazwa na kunena kwa lugha mpya. Lakini sio hilo tu, ni suala la kikatiba kwa kanisa letu la FPCT. Ukisoma katika yale matamko 16 ya imani ya kanisa letu la FPCT, tulipopeleka katiba serikalini ili tusajiliwe kama taasisi ya kidini inayotambulika, serikali iliposoma mnaamini nini, mojawapo kati ya yale matamko 16 inasema namna hii: tunaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu unaoambatana na uthibitisho wa ishara ya kunena kwa lugha mpya kama ilivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Na serikali ikatusajili. Maana yake kama serikali ikiamua leo kupitia makanisa na kuona kama mnatekeleza katiba, maana yake wakija kutuchunguza wataangalia mnanena kwa lugha mpya. Maana hicho ndicho ambacho kimetufanya tusajiliwe na kutambuliwa kama taasisi ya kidini. Kwa hiyo kutokujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ni kuvunja katiba ya FPCT. Kwa hiyo kanisa la FPCT ambalo halijazwi Roho na kunena kwa lugha mpya wanatakiwa washtakiwe kwa kosa la kuvunja katiba ya dini. Mgeukie jirani yako mwambie kosa hilo linakuhusu au halikuhusu. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza ni kunena kwa lugha kama ishara. Wengine wanasema kunena kwa lugha wima, vertically. Haya Ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Mtu huyu ananena mambo ya siri katika roho yake, anajijenga nafsi yake, hakuna mwingine asikiae, ni yeye na Mungu wake. Nisikie amina hapo. Hii ni kwa manufaa yako binafsi, kwa matumizi ya ofisi yako. Kuna kunena kwa lugha mlalo, horizontally. Hii ni kunena kwa lugha kama karama. Sasa kabla hatujaenda kwenye karama, lazima tukae kwa sababu huwezi ukanena kwa lugha kama karama kabla hujapokea kujazwa Roho na kunena kwa lugha kama ishara. Haleluya! Kunena kwa lugha kama karama ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu mwingine au watu wengine au kanisa kupitia mtu mwingine. Ndio ile ambayo mtajikuta wote mnaomba mmebubujika, ghafla ni kama mmenyamazishwa kwa ghafla kwa pamoja, alafu mtu mmoja anapanda ananena kwa lugha, halafu baadaye anatulia, mwingine anasema sikilizeni Bwana wa majeshi asema. Au yule yule aliyepanda akanena, anashuka, afu baadaye anasema Bwana asema. Hapo ni karama mbili zimefanya kazi: karama ya aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha, ili kanisa lipate kujengwa. Ndio ile ambayo Paulo anasema wanene wawili watatu na wengine watoe tafsiri ili kanisa lipate kujengwa. Lakini kabla hujaenda huko, lazima kwanza hapa juu uwe umejazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, ili uweze kupanda, ujijenge wewe mwenyewe kwanza nafsi yako, ndipo uweze kwenda kuwajenga na wengine pia. Nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Ni muhimu sana kanisa la Pentekoste tukakumbatia Roho Mtakatifu.
Imeandikwa hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila nani jamani? Injili kamili ya Kristo, si ndio? Aaminiye na kubatizwa atafanya nini? Sema kwa afya, atafanya nini? Asiyeamini atafanyaje? Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara ya kwanza, kwa jina langu watatoa pepo. Ishara ya pili, watasema kwa lugha mpya. Ukiendelea huko chini, watashika nyoka, watakunywa vitu vya kufisha, havitawadhuru kabisa. Lakini ishara mojawapo ambayo Yesu aliisema inaambatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Naomba useme watasema kwa lugha mpya. Hii ni ishara inayoambatana na wote waaminio. Qualification pekee, kigezo pekee, sharti pekee la wewe kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ni kumwamini Bwana Yesu. Maana amesema hao waaminio, maana yake wote waaminio. Mwambie jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Hebu angalia Wakorinto wa kwanza 14:5. Wakorinto wa kwanza 14:5. Paulo anawaambia Wakorinto wa kwanza 14:5, anawaambia Wakorinto maneno haya: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Jamani, Paulo anataka wangapi wanene kwa lugha? Wote. Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate Kufanya nini? Kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Angalia mstari wa 18, alafu nitasoma wa 22, alafu nitoe maelezo hapo. Mstari wa 18 anasema hivi: namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kumbe ni wote wananena kwa lugha, isipokuwa viwango vya unenaji kwa lugha vinatofautiana. Kule mbeleni nitaongea kipengele kinachosema kukua katika kunena kwa lugha. Mstari wa 22 anasema hivi: basi hizi lugha ni ishara. Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Paulo naye anasema nataka wote mnene, lakini mimi nawazidi wote kwa kunena. Alafu anasema lugha hizi tunazonena ndugu zangu, ni ishara, si kwa waaminio bali kwa wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Paulo anasema nataka wote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, kwa sababu yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Ndani ya mstari mmoja Paulo anaongelea makundi yote mawili ya karama, aina za lugha na tafsiri za lugha. Anasema wote mnene kwa lugha, nataka hivi. Yesu alisema ishara ya kusema kwa lugha mpya itaambatana na hao waaminio, maana yake wote. Paulo anapiga hatua moja mbele, anasema sasa, lakini isiishie tu wote kunena kwa lugha, sasa mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kwa Kiingereza, tafsiri ya Kiingereza sema to prophesy, kutoa unabii. Akasema hivi Paulo, yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye, kwa sababu anayehutubu analijenga kanisa. Mwanzoni nilisema anenaye kwa lugha anajijenga mwenyewe, anaongea mambo ya siri ndani ya roho yake. Anapoingia kwenye kutafsiri alichokinena, analijenga kanisa. Kuna mawasiliano kati ya Mungu na mtu wake, na kuna mawasiliano kati ya Mungu na watu wake. Kuna wakati Mungu anamjenga mtu mmoja, kuna wakati Mungu anawajenga watu wote. Sasa Paulo anasema wote kwanza mnene kwa lugha, maana yake wote kwanza mjijenge wenyewe. Sasa mkishajijenga, msiishie hapo, ukue kiasi kwamba ufikie hatua ambapo wewe umejengeka, umeimarika na unaweza kuwajenga na wengine pia. Anasema huyu anayejenga wengine ni mkuu. Kwa nini? Kwanza amepevuka kwa kujijenga, halafu anawajenga wengi, anawafaidia wengi. Huyu mwingine anajijenga mwenyewe, anajifaidia mwenyewe, lakini hafaidii wengi. Kwa hiyo yule anayejenga wengi ni mkuu kuliko huyu anayejijenga mwenyewe. Lakini kwanza tunaanzia ujijenge mwenyewe, ndipo ujenge wengine. Huwezi ukawafundisha watu kitu ambacho hukijui, na huwezi ukawapeleka watu mahali ambako wewe haujafika. Nisikie amina iliyoshiba. Sasa Paulo anasema lugha hizi ndugu zangu, ni ishara. Hapo kidogo ilini confuse, ilinichanganya kidogo. Anasema ni ishara si kwao wanaoamini bali kwao wasioamini, kwamba wananena kwa lugha wa Pentekoste. Halafu nilipokuwa nikitafakari mstari huu, Roho Mtakatifu akaweka moyoni mwangu ufunuo huu ambao nataka nikushirikishe. Wale wanaonifuatilia, hebu waseme amina moja yenye afya. Akasema namna hii: hakuna ishara yoyote duniani isiyokuwa na maana, isiyokuwa na umuhimu, isiyokuwa na ujumbe na isiyokuwa na matumizi. Ishara zote duniani zina maana, zina umuhimu, zina ujumbe na zina matumizi yake. Wanandoa, mkishakaa muda mrefu, mara kadhaa hapa nimeongea hata kwenye siku ambazo tunafungisha ndoa, Mkishaishi miaka miwili mitatu, kuna wakati inafika hamhitaji kuongea sana kwa mdomo. Kuna lugha za macho, mkiangaliana tu. Kuna aina fulani ya jicho mkitupiana, unajua hapa huyu hajafurahishwa au anataka kitu fulani. Wanandoa tuko pamoja? Ni ishara. Naweza toka hapa nikiendesha gari yangu mpaka Tanga na sijawahi kufika na nisipate ajali. Kwa nini? Barabarani kuna vitu vinaitwa alama za barabarani. Ni kama michoro fulani tu imewekwa kama mapambo. Sisi Wanyamwezi na Wasukuma huwa tunakata yale mabomba, tunaenda kutengenezea matela ya ng'ombe. Tunasababisha ajali nyingi sana. Yale pale yamewekwa, dereva anasemeshwa kuanzia Kahama mpaka Tanga. Kuna kona kali, punguza mwendo, kuna hapo kuna mteremko, punguza mwendo, kuna kivuko cha watoto, kuna daraja, kuna mlima mkali. Unasemeshwa njia nzima. Ishara zile zinaongea. Unakumbuka ulipokuwa mdogo, uko na baba yako sebleni, unachezea makopo, hana muda na wewe, si mko wawili. Ghafla wanaingia wageni na wewe ujiongeze. Unaendelea kubimbilisha makopo yako mbele ya wageni na baba yuko hapo. Akitaka kukufokea anaona kama vile ataharibu uwepo wageni, ataona kwamba huyu mzee mkoloni nyumbani kwake. Kuna jicho fulani atakutupia. Ukikutanisha naye macho, unagundua hapa ni bebe vyangu niende nje. Kama naongea kweli, hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Hakuna ishara yoyote duniani isiyokuwa na maana, umuhimu, ujumbe na matumizi. Kunena kwa lugha kama ishara kuna maana, kuna umuhimu, kuna ujumbe, kuna matumizi. Uko tayari tupitie umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya? Walio tayari, hebu wamwambie Yesu amina iliyoshiba. Faida ya kwanza tunaijua sana, lakini Mungu anataka tukumbushe wa Pentekoste. Jamani, wa Pentekoste oye! Wa Pentekoste mpo? Faida ya kwanza, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Tunaongea na Mungu mambo ya nini? Wakorinto wa kwanza 14:2 na mstari wa 14. Hiyo hiyo Korinto wa kwanza 14. Hebu angalia mstari wa pili pale, alafu tuangalie wa 14. Mstari wa pili unasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hebu mwambie jirani yako, nikinena kwa lugha siongei na wewe. Siongei na wewe. Mwambie naongea na Mungu, maana hausikii. Nisikie amina yenye afya. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, bali husema na lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mtu mmoja aseme wow. Mstari wa 14 inasema namna hii: maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kumbe sio jirani yako tu hasikii, mara zingine hata wewe ukimaliza kunena kwa lugha mtu akwambia ulikuwa unaomba nini? Sijui. Sasa ndio umeomba nini? Haikuhusu, roho yangu ilikuwa inaomba. Unaona imekuwa ngumu kuimeza. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Maana akili zako hazina nini? Matunda. Wala jirani yako hasikii, lakini roho yako na roho wa Mungu wanajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ndio faida ambayo tunayo wa Pentekoste. Hebu sema ni faida ya ajabu sana. Katika Wakorinto wa pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 12, Paulo anasema tumepewa Roho wa Mungu kwa makusudi haya, atufunulie, atujulishe yale tuliyokirimiwa na Mungu. Hatuna baba mzuri kama Mungu wetu. Shalom Temple. Hatuna baba mzuri kama Mungu wetu. Hebu achilia moyo wako wazi, anatamani akutembelee. Sasa haya mambo ya siri iko hivi. Unajua Roho Mtakatifu anakujua wewe kwa 100%. Wangapi wanatambua hili? Anakujua tangu hujazaliwa, ulipokuwa tumboni, ulipozaliwa, ulipo leo,
Na mpaka siku umeingia kaburini, Roho Mtakatifu anakujua. Ukifikiri wewe unajijua, hujijui. Na wengi wetu hapa ukimwambia unajijuaje, utanisimulia sana kuanzia pale akili zako zilipoanza kujitambua, umeshaanza na kukimbia. Lakini kama unaniambia unajijua, hebu mmoja anisimulie hapa. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako, hali ya hewa ilikuwaje mle ndani? Ulikuwa unaona chakula mama akila kinashuka hicho, hicho na mimi nimo leo. Napokea kwa kitovu. Hamna. Hebu mtu mmoja aniambie, siku umezaliwa, unakumbuka ulipotoka? Nipe shati na kaptula, uliomba hivyo? Hamna. Mwingine ndo unaanza kusimulia mama yako, mwanangu, mimba yako ilinisumbua, pressure juu, pressure chini. Mwanangu nimeshinda hospitali, bed rest ndio ilikuwa ya kwangu, hospitali ndio palikuwa nyumbani, nyumbani kwangu palikuwa ugenini. Mwanangu nimekuzaa, manesi akanisaidia kukuvuta. Mwanangu ukulia siku tatu, nimekaa na wewe ICU, umewekewa drip mwanangu. Nilifikiri nimekupoteza, nikamlilia Mungu anipe, Mungu akakurudisha mwanangu. Ndio unasema kweli mama. Unaenda na Facebook unaandika nani kama mama? Ulikuwa hujui. Wengine hapa ndo unasimuliwa kaka yako mkubwa alikubeba akakuangusha kwenye ngazi. Blaza, Ningekufa mimi ningekuja. Sasa kama ungekufa ungemshughulikiaje? Hebu nisikie amina mahali hapa.
Lakini Roho wa Mungu atukuzwe sana. Alikujua tangu kabla hujaumbwa, ulipokuwa tumboni, ulipozaliwa, ulipo sasa, na mpaka siku umeingia kaburini. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuinua mbele za Bwana jana, leo na hata kesho yako.
Sio hilo tu, Roho Mtakatifu anamjua shetani kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa, alipoanguka, tupwa duniani, shuka kuzimu, mpaka siku ameingia kwenye moto wa milele. Roho Mtakatifu anajua. Na Roho Mtakatifu anajua mipango yote na ramani yote ya kukuharibu ambayo shetani ameiandaa. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya, sio tu kwamba anakuinua wewe kwa 100%,
bali pia anashughulika na yale yote ambayo shetani ameandaa mbele yako kama mtego kwa 100%.
Ndio pale unaweza ukashangaa mpendo, ukaingia kwenye jaribu zito sana. Wengine wote wameshika vichwa namna hii, lakini wewe unasikia amani sana na unapita kilaini sana, mpaka siku umetoka ukiangalia kule ulikopita unasema hivi ni mimi nilipita pale, hivi nikirudishwa nitapita kweli pale?
Haukuwa wewe, maombi yako yaliandaa njia mbele yako, maana Roho Mtakatifu alikuwa anaona unakoenda. Wapi amina iliyoshiba kwa huyu mwamba wa miamba?
Haleluya! Sio hilo tu, Roho Mtakatifu anamjua Mungu kwa 100%. Biblia inasema hakuna mjuaye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Kadhalika na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Na Biblia ikasema, naam, Roho wa Mungu hufahamu yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa Roho wa Mungu unapoomba kwa kunena kwa lugha, kwanza anakuinua wewe kwa 100%. Anashughulika na mpango wa shetani juu ya maisha yako kwa 100%. Halafu anakuombea mbele za Mungu kwa namna ile Mungu anapenda aombwe kwa 100%. Kwa hiyo maombi katika Roho Mtakatifu yanalenga shabaha kwa 100%.
Maombi katika Roho Mtakatifu yana majibu kwa 100%. Wapi amina kwa Yesu Kristo? Wangapi wanasema Roho utushukie? Wangapi wanasema Roho atushukie? Kama na wewe ni mmoja wao, hebu sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya.